Sadakta mpenzi mtazamaji, tumerejea na taarifa zaidi. Naibu Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kufichua ugomvi mkubwa ulioweza kutokea kati yake yeye na Rais William Ruto. Rigathi Gachagua ambaye ndiye naibu rais wa taifa la Kenya sasa hivi, siku ya leo ameweza kuzungumza na wananchi na akaweza kutoa maelezo jinsi mawaziri wawili wa Ukambani waliweza kusababisha vita vikubwa baina yake yeye na Rais William Ruto. Gachagua akiweza kuzungumza siku ya leo aliweza kufichua ya kuwa alishangazwa sana na Rais William Ruto kuweza kuwateua mawaziri wawili kutoka maeneo ya Ukambani, ilhali eneo hilo la Ukambani halikuweza kumpatia hata kura moja Rais William Ruto.
To
Gachagua aliweza kufunguka ya kuwa Rais William Ruto ni mtu mwenye hekima na mwenye roho safi sana, ambaye aliweza kuwateua viongozi wa Ukambani ilhali hawakuweza kumpigia debe wala kumletea kura zozote wakati wa uchaguzi wa 2022, na akaweza kuwateua katika baraza lake la mawaziri ndani ya serikali yake. Nikiweza kurejelea maneno yake Rigathi Gachagua ambayo yaliweza kusambazwa na gazeti la The Star, yaliweza kunukuliwa na kusema hivi: mimi karibu nikosane na rais wetu juu yenu, anagawa serikali kwenu na kura hapa ni kidogo. Foreign Affairs amepatia Mutua, amechukua Penina amempatia, akanambia Wakamba wananipenda lakini viongozi wao ndio wanaonipoteza, nitakaa nao mpaka wanipende.
Gachagua.
Gachagua aliweza kufunguka ya kuwa uamuzi wake huo William Ruto wa kuweza kuwateua viongozi kutoka Ukambani uliweza kuzua ugomvi mkubwa baina yao. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, una lipi la kusema kulingana na ripoti zake Rigathi Gachagua? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.